Masagara, Masagara, leo tunapata risasi bwana.
Bwana, hii ni game of the season. Hata kama umedraw unafurahia. Wewe umeiona 4-4 mahali? Umeiona 4-4 mahali? Hata wako na bahati sana. Leo sijui tulikula nini. Sijui Lammens ni kama kuna kitu alifanya. But ni sawa. Bora tujapigwa Old Trafford. Tuliwaambia Manchester hii kupigwa. Maadui walikuwa wamekaza. Ati yote tumepigwa 3-2. Tukakuja tena 4-3. Tena ikakuwa 4-4. Hii ni game tamu. Hii itakuwa kwa game of the season. Hata mwenye amewatch ameenjoy. Dakika za mwisho ametukimbiza lakini ni sawa. Hao wana waste time. Wana waste time, wanakatalia point zetu. But tutawashika. Next tunajua tuko na Aston Villa. Aston Villa. Get ready Aston Villa. Sasa kujua tunakuja wapi? Hapo Villa Park. Tunatoka na 3 points. Hatulali tena, 3 points yenye imejaa. Wewe.
Ni mbaya! Hii ni Manchester bwana. Mtulie. Kila mtu Manchester atapiga tu. Usikuwe na worry. Hii Manchester ni mbaya sasa hii. Ati Bournemouth ni wakali, wakali wapi? Wakali utapatana Man U. Man U ni hatari sasa hii. Dakika ni 13, lakini sasa hii ni hapa tu. Ni hapa tu. Amad Diallo anaenda na bao AFCON. Bao zinaenda AFCON. Bao zinabeba zinaenda AFCON. Wewe.
Antoine. Antoine.
Semenyo, na nywele, Semenyo, ndio hiyo. Na bado, nimeshawaambia bado, bado, bado.
Bwana, jina ni Semenyo. Jina ni Semenyo. Kama umelipa buchari ikatoa sijui nani. Reverse my van.
Hatutaki clean sheet. Sisi kama Manchester United hatutaki clean sheet. Tunataka W. Wala tumepiga mtu. Sisi tuko sawa. Clean sheet achia Chelsea na Arsenal. Kama ni kikombe wabebe. Kama clean sheet ni kikombe achia wabebe. Sisi tunataka point zote. Ngapi? Point zote ngapi? Point zote ngapi? Point zote ngapi? Wewe ni mbaya. Manchester United wewe.
Ndio hiyo bao, ndio hiyo bao. Unafungwa hata dakika moja haijaisha. Indomie haiwezi isha, Indomie haiwezi iva haraka hivyo. Hata mayai haiwezi iva haraka hivyo. Ai, sisi kama Bournemouth, najua comeback hapa. Tatu hivi, kwani iko nini?
Bruno Fernandes! Bruno Fernandes! Magnifico! What a goal! What a goal! What a goal! Wewe! Tulieni! Tulieni! Niliwaambia. Halo, halo, halo.
Weka tena. Weka ya mwisho. Ndio tumetoka kuona AFCON. Ndio tumetoka kuona AFCON. AFCON ndio inachezwa Monday. Na hii Man U kuwin wanaonea na timu zingine. Kuwin wanaona na matimu zingine. Sisi kama AFC Bournemouth tumetoka kukaza AFCON. AFCON inachezwa Monday. Hata mcheze saa 7 usiku, mcheze saa 8 usiku, tutakaza na mtatupea furaha. Bora Onana kwa kipa. Bora Onana kwa kipa. Tutakaza na mtatupea furaha bwana. Hii Man U ni timu ndogo. Ati watai points na Chelsea. Chelsea gani? Chelsea gani? Hii yenye inafanya clean sheet kila game. Chelsea yenye inaweka clean sheet kila game. Sijaifungwa ine. Sijaifungwa ine. Hapo kwa Sanchez hakuwezi pita ine bwana. Mcheze Monday, mcheze Friday, Sunday, saa 6 usiku, saa 7 tutakaza. Tutakaza. Aston Villa. Aston Villa. Hello.
Tafadhali, eh? Hii iwe game ya mwisho kabisa na iwe hivyo kabisa kucheza Monday. Eh? Hizi game za Monday tena saa 5. Monday saa 5. Monday saa 5. Huyu mtu akona njama, akona kitu mbaya alikuwa ametupangia. Kwa nini game zetu zikuwe tu Monday saa 5, Monday saa 5? Kwa nini tusije? Sisi tumezoea kushinda weekendi. Weekdays tuko watu wa hiyo mambo ya sasa weekdays surely, weekdays, eh? Hapana, hapana. Sisi waturudishie Sunday, Saturday. Sunday, Saturday hapo siku za ibada. Hizo zenye mlikuwa mnasemanga ati tunachezanga mara moja kama kwa siku zenye za ibada. Hizo ndo tunataka. Tunataka hizo. Hii mambo ya kucheza Monday hapana, usiku wa manane, usiku una draw usiku wa manane, unapigwa usiku wa manane, watu wanalala, wewe umekesha alafu umepigwa. Sasa hii ni hapana, hapana, hapana bana, hapana bana. Hii mambo ya kucheza Monday leo ni iwe siku ya mwisho. Sasa kuona Man U ikicheza Monday tena. Mimi saa hii saa 7 ya usiku sijalala juu ya Man U alafu tuna draw. Hiyo draw ni kama nimepigwa bwana. Tena nyumbani.
Ati since Lammens afungwi, kumbe ni Onana mweupe.
Ni Onana mweupe ati afungwi oh. Bao nne.
Nawaambia Old Trafford kuna waka. Old Trafford kuna waka. Hii ni Arsenal ama ni Bournemouth? Hii ni Arsenal ama ni Bournemouth? Mimi sielewi. Mimi sielewi. Hii ni Arsenal ama ni Bournemouth? Mtuambie bwana. Hey.
Bwana, hata wahenga hawaamini. Hata wahenga hawaamini Manchester iliendea Onana light skin. Hawaamini Manchester iliendea Onana light skin. Hey, magolikipa wa Manchester wanakuanga chini. Yaani kwa mimi magolikipa wa Manchester wanamezanga pitu. Magolikipa wa Manchester washiki ball. Magolikipa wa Manchester wanashikanga tu dede bwana. Mimi nilikuwa najua bwana. Mimi nilikuwa najua kama Onana light skin bado wako pale. Sijui St Lammens, sijui La Women's. Ashiki kitu. Hata Bournemouth ilikuwa imepigwa 7. Hiyo game bado ingeisha 7-7. Hata ingeenda 10, hiyo game ingeisha 10-10. Bwana, nawaambianga Manchester iliisha. Manchester iliisha. Unapigwa bao 4. Unapigwa bao 4 na kwa OT. Eh? Eh? Old Trafford jamani.
Full time, the great Manchester United 4, Bournemouth 4. Maadui mlaaniwe. Mmekaza sana jameni, lakini cha muhimu ni ati nimetoka na point moja. Hiyo ndio muhimu hapo. Sijapigwa, niliwaambia saizi Manchester United kupigwa labda munju. Tumetoka na point moja na hiyo imetosha. Sasa mmeona captain wetu? Choose your captain wisely. Anaitwa Captain Magnifico, Captain Fantastic, Bruno Fernandes. Wewe, Aston Villa sasa tuko kwenu. Tunakuja. Nyinyi sasa lazima tupige.
Na maneno ya Monday Night Raw tumemaliza. Maneno ya Monday Night Raw tumemaliza. Manchester kila time wanataka tu wacheze on Monday. Kila time wanataka wacheze on Monday ndio watu wengine wasikaze, ndio watu wengine watakuwa on kazi on Tuesday. So hawezi kaza, lakini hiyo maneno imeisha. Nashangaa sana bwana. Semenyo amedhani Dalot ni John Cena. Semenyo amedhani bana Dalot ni John Cena bana, amemshika bwana shingo, anataka kumaliza shingo ya Dalot jamani. Anyway, maneno ya kucheza on Monday imeisha leo. Hiyo maneno yenye mnataka mkaze watu kidogo, tukaze watu kidogo, hiyo maneno imeisha leo bwana. Kila mtu anaanza kukaza. Na wako na Aston Villa. Wako na Aston Villa na sio on Monday. Na pale Villa Park, letu jicho itakuwa ngumu na tutakaza wote, tutakaza wote. Kasesi yuko, si Casemiro Raf Master yuko.
Hakuna game imekuwa tamu kama hii ya Bournemouth na Man U. Hapa nipe nikupe, nifunge nikufunge. But Man U juu ni timu ya upuzi haiwezi win, hata haiwezi piga Bournemouth. Bournemouth inakuanga imeoa Man U, mabibi zao hao. But sisi hata hiyo draw tumechukua tu. Tungetaka sana Bournemouth win, but hata hiyo draw tunachukua tu. Tunachukua tu. Very entertaining football, very entertaining.
Who is laughing now? Who is laughing now? Imekaa mbaya. Hii EPL tupewe saa hii imekaa mbaya. Sasa tutaki kujua. Tuna win tukitaka. Na narudia na kusema kitu inatenganisha Arsenal kubeba English Premier League na UEFA Champions League. Masaa. Time. Hatutaki kujua yenye ina happen, hatutaki kujua. Na tuongei sana. Ladies and gentlemen, that was the Arsenal Football Club playing today.
Anaitwa Captain Magnifico, Captain Fantastic, Bruno Fernandes. Yani we are winning the league for him. Yani bila huyo captain wetu sisi kama Manchester United tungekuwa tunafanya nini? Mmeona mambo amefanya kwa hiyo game ya Bournemouth. Yani Bruno na mnamlinganisha na hizo sijui Odegaard, sijui Enzo Fernandez. Hizo ni nini? Wewe heshima kwa Bruno Fernandes. Wewe huyo ndo tunashinda ligi juu yake. Anatupeleka Champions League next season bado.
Kuna zile pauka pakawa ambazo tunaziitanga pauka pakawa za tukishinda tutaenda number 4, tukishinda tutaingia top 3, tukishinda number 1 atatuacha na point ngapi? Si wako home na wameshindwa kuwin. Wako home wameshindwa kuwin against Bournemouth. Na ni sisi tu tumejiuzauza hizo chances. Hiyo ni chance gani Smith anakosa? Hiyo ni chance gani Brooks anakosa? Hizo ni chance gani ambazo sisi tumejikosesha? Yaani mpaka tumejikosesha mabao sisi kama Bournemouth. Anyways, wiki mzima watch ball za watu wamekaza mpaka game yao wamekosa nguvu za kukaza. Tunakuja na tukazia Arsenal vs Wolves. Unakazia sijui nani vs nani. Anyways, concentrate, tulisema kila mtu concentrate na timu yako. Concentrate na timu yako ama ikae mbaya. Concentrate na timu yako ama ikae mbaya. Ati oh, mjue leo tumefanya kuwasamea. Leo hata tulikuwa tumekaza. Tumewatch tukaenjoy sababu Bournemouth inacheza mpira mzuri. Lakini tunajua hiyo top 4 mtafanya kuionea viusasa ama kama sivyo mtaona huku juu bana. Kitu mtaona huku juu ni hewa bana. We
Wanapanga kunimaliza.
Ehe. Who is laughing now? Tuko.
Na injuries kama zote, lakini juu ya table nani yako hapo? Juu ya English Premier League nani yako juu ya table? Juu ya Champions League nani yako juu ya table? Tunataka wale wa kuongea sasa waongee. Na tunataka huyo next akuje, huyo next akuje saa hii. Masa!
Leo nimeblame Lammens, lakini hizo za mwisho, hizo save za mwisho za Lammens zimetuokoa maze. Tungeweka kichwa wapi? Tungeambia maadui nini? Si wangetumeza? Si hao watu wa Chelsea wangetuua jameni. Kwanza hiyo save ya mguu, kwanza hiyo kichwa, hiyo ya mwisho tena. Hapana, hata kama amefunga bao 4, lakini leo bwana, mabao zimeingia bwana, fani fani maze. Bao 8 game moja. Si Lammens wewe umeniokoa, hata kama ni draw, lakini nachukua. Kuna time nyingine unachukua tu draw, unasema afadhali draw, hii timu isinipiga, afadhali draw. Jue ati tunaweka 1, ati wanaweka 1-1, tunaweka 2, wanaweka 2-2, wanaweka 3-2, tunaweka 3-3, tunaweka 4-3, wanaweka 4-4, alafu waweke 5-4, alafu waweke 6-4. Si tungeweka kichwa wapi? Ah, si Lammens wewe pia. Dakika ya mwisho sio ulikuwa na watch video za De Gea ama ni nini? Juu dakika za kwanza kwanza nashangaa kwa leo ulikula nini si Lammens? Ai, Fernandes utatuua na maassist jameni. Kila siku ni wewe, kwani hao makapteni wengine wanafanya kazi gani jameni kwa Premier League? Kila kitu umeachiwa. Sasa ati wewe ndio umeshinda kila mtu na assist hapa Premier League. Imagine wanasema ati oh, alafu nilisikia mtu anataka kukulinganisha na sio Pedri, Bruno Fernandes. Huyu mtu ana penalties kila siku. Alafu Manchester United isha win first half, alafu bado mnakaza nini? Mnakaza nini? Sisi tukiwin first half ni hivyo. Hatujawezi pigwa. Tukiwin first half ni hivyo. Hakuna kupigwa tena. Hii Bournemouth imetuzoea, lakini naona wakikula ngapi? Naona wakikula ngapi leo? Kama ni kidogo ni kama tukiwahurumia. Unajua sisi tunakuwa na huruma sana. Wanakula tatu, kama ni mingi ni
Ati yo Chelsea imeshindwa kupiga Bournemouth, ndio hiyo. Mimi hata sikukupeleka awe, sijakupeleka kwa Bournemouth, nimekuletea kwa nyumba yako, kwa mdomo yako. Anaitwa Saint Onana Lammens bwana. Huyu ni Saint Andre Onana Lammens, anafungwa daily bao 4. Bao 4 nyumbani. Ai, Man U iliisha bwana. Hii Man U iliisha. Ati Chelsea inashinda kupiga Bournemouth. Wacha tuwaonyeshe. Leo tuna tight points na Chelsea. Hakuna hiyo upuzi. Hakuna hiyo upuzi. Zimewekwa ngapi? Zimewekwa ngapi? Zimewekwa 4 bana. Na ni masaa tu. Ni masaa tu. Huyo Onana Leskin angekula mukono leo bwana. Bwana unakumbushwa daily. Unakumbushwa daily kwamba Man U ni timu ndogo bwana.
Guys, kameramani wangu amekasirika, unaweza dhani mimi ndo nilikuwa nacheza kwa hiyo uwanja. Anyway, furaha mimi taniua. Furaha sisi kama Semenyo, ukiangalia hiyo nywele inakuonyesha nani? Semenyo mwenyewe. Mimi kama Semenyo nilishafunga bao yangu, wenzangu wakafunga mabao na watu wa Man U hawaamini. Ai, ati sisi tulipigwa na sisi hatukufunga Bournemouth. Sawa, wewe imekufunga, umeshinda, umechukua points 3. Mimi niliweka clean sheet. Hii Bournemouth ilishindwa kufunga Chelsea. Mimi kufunga mabao 4. Kwanza zote zinafuatana ria ria ria. Huwezi weka clean sheet. Niwaambie huyu ni Onana mweupe. Huyu mwenye ako kwa post ni Onana mweupe. Na ingekuwa ule Onana mweusi, saa hizi tungekuwa tumesherehekea. Hii tungefunga kitambo. Ai, mimi furaha itaniua. Na niliwaambia tu next tunaenda game ya Aston Villa. Mkumbuke hamna nani, Casemiro amepewa yellow card. Hatakuwa next game. Mazraoui hatakuwa, Amad hatakuwa, Mbeumo hatakuwa. Tutaona kama mtashinda hiyo Aston Villa. Next Aston Villa nayo. Hey, nani atafika 30 points mbele ya mwingine? Chelsea ama Man U? Si hata unajua.
Anaitwa Bruno Borges Miguel Fernandes. Who is your captain? Choose your captain wisely. Nataka niwaambie, captain ni Mjamo. Captain ni Bruno Fernandes. Ako na bao kila game na assist. Nani captain wake anafunga bao kila siku? Nani captain wake anasaidia? Bwana, nataka niwaambie Bruno ndiye ameshikilia sasa hii team. Hii Manchester United. Bwana na Bruno, mambo iko sawa. Hata leo umeona hiyo free kick. Nani ameona hiyo free kick ya Bruno? Na nani ameona hiyo assist amepeana? Hapana Bruno, pia wewe hapana. Bao sijui 6, assist 7, atiende na lead na ma captains wamekaa tu. Bruno ametusaidia kwa hii game aje.
Ai, lakini leo Mbeumo alikula nini? Huyu Mbeumo wetu alikula nini? Okay.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
We, amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
Yaani Manchester United mnapewa break ya wiki mzima, 7 weeks. Hata siku hizi hamchezangi weekend, hamchezangi weekend, hamcheza weekend ni kichapo. Nasikia mnashindanga on Monday, mnashindanga game zenyu on Monday. Leo imekuwaje? Eh? Nini imehappen leo? Sio ni Monday. Si ni leo, oh, leo ni Tuesday. Lakini inakuwaje leo Man U mcheza siku mbili, Monday na Tuesday na mshindi game? Casemiro amejaribu, Amad Diallo, Bruno Fernandes, Matheus Cunha wamejaribu Man, hata mpaka Lammens wamejaribu Man U ichukue points 3, lakini kumbe ile damu ya Man U kutochukua 3 points iko. Mashabiki wako serious kushinda maplayer wa Man U. Mafans wa Man U ni wakali kushinda maplayer wa Man U wenyewe jamani. Yaani upost status before game GGMU. Lakini ikifika dakika 90 hakuna kupost results ni nini? Simpost results pia tuone jamani. Ati 4-4 Bournemouth timu ndogo hiyo jamani, timu ya kudraw nayo. Nyinyi ni wanyonge, hamjui football. Hamjui maana ya football.
Guys, at this point, let's call a spade a spade. The problem of Manchester United is not playing on Monday. I think our biggest problem right now is Old Trafford. So can we move all Manchester United games to be away? Just anywhere but not Old Trafford, guys. I think something is wrong at Old Trafford. Guys, if you would have seen how Manchester United accounts were out there posting how we are going to beat Bournemouth 4 because we were so confident the game was so good. And then you go and watch the result right now, it is 4-4. And people are calling this pure drama. I wanted 3 points, god damn it. Not drama. I wanted 3 damn points.
Man U ameponea. Man U ameponea. Sisi kama Bournemouth tungeongezewa dakika zingine 10, hii Man U tungeua. Hii Man U tungeua. Wameponea. Wameponea. But Man U ni wanyonge na ni timu ya upuzi sana. Mnakimbizwa na Bournemouth. Nakimbizwa kama wezi. But sisi kama mafans wa Arsenal hata hiyo draw tunachukua tu. Hiyo draw imetufurahisha sana. Thank you, very important. Thank you Bournemouth. But tungeongeza dakika zingine kidogo hivi.
Hakuna time yenye tumai kuwa nyuma ya hao watu, tunakuwa nyuma ya Chelsea, alafu tu win next game. Chelsea wamecheza wako guy, hatuwezi win. Ati tukiwin tunaenda kukua nyuma yao, hatuwezi kabisa. Hatuwezi win. Alafu kitu kingine tena, hatuwezi win Old Trafford, sijui mbona. Hatuwezi win Old Trafford. Tuna Man U siku hizi na win away. Sijui kwa nini. Manze saa zingine yani, hii game ya Man U ni sawa.
Manchester United Imewatoka.
They are failures. Wanafunzi wa mwisho darasani.
Mumepokonywa nyama kwa mdomo. Oh, Europa, Europa, Europa.
Steve Angolo, you are a failure.
Manchester ati watu kiberembere. Manchester United. Watu, watu, watu. Failure, failure.
Failure.
Let them good now. Why do I watch this every time we play one game a week? One game a week. What is hard? One game a week. We play one game a week. 7 days, one game a week. Not Saturday, not Sunday. We play Monday, Monday, Monday. We play on a Monday and we can't win a game of football. No Europa League, no Conference League, no Champions League, no Carabao Cup. And we can't even win a game of football. We spend money on Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, Benjamin Sesko, Senne Lammens, and we can't even do anything. We can't even. I swear to you, I swear to you. How is this fair? How is this fair? What is this? 4-4, 4-4, 4-4. We played for what? We played for what? Huh? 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 Tell me. This team is done, man.
I tell you now, we're not even the biggest club in the world no more. On my life, we should be compared to Leeds United. We are worse than Leeds United. How are we still in the Premier League? On my life! Someone relegate us, please. Someone, someone, please relegate us. We need a reality check.
Watu wangu wa Manchester United, naona sasa mmeanza kuwa na wasiwasi ati oh, Bournemouth inapiga Manchester United. Hii Manchester United sasa hii yenye inapiga watu ati tunasema Bournemouth. Na akina Mbeumo wanataka kufunga bao yao ndio waende AFCON. Akina Amad Diallo wameamua. Bruno Fernandes ako hapo ndani. Bwana hate watch hao wenye wanataka kuja ku hate watch ma welcome wote. Manchester City fans, Arsenal fans, Chelsea fans and Liverpool fans, kujeni muone Monday Night Football. Tuko Old Trafford leo na Bournemouth wanakuja Old Trafford na wanakuja nyumbani.
Hii timu yangu hata kama inapigwa mimi niko tu sawa nayo. Niko tu sawa na hii timu kabisa. Pigwa kabisa Manchester United na mimi ndakugwamia hapo nyuma. Niseme pigwa tukiamuka tukienda mbele, tukidraw tukienda mbele. Sitakuacha kabisa Manchester United. Mimi ndo rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli aache rafiki wake angaike. Pigwa kabisa, sisi tutapambana tu na wewe. Draw. Wenye wa kuongea waongee. Waongee waongee. Sisi ndo rafiki wa kweli na hii timu. Kwani iko nini? Ha?
Hey, asante Bournemouth. Asante Bournemouth. Hata draw nakubali. Hiyo draw nachukua. Bonga points imeisha. Walikuwa wameongea nini? Man U nini? Back, hey, wiki mzima mna train, hamwezi piga timu, hamwezi piga Bournemouth. Weekend tu ni hate watching it na hakuna kitu mnaweza fanya nyinyi. Timu gani hii? Asante Bournemouth.
Wamama wa Manchester United amkeni bwana. Wamama wa Manchester United amkeni bwana. Wamama wa Manchester United amkeni bwana. Mnacheza kagemu kamoja kwa wiki tena.
Ndugu yangu, hii sasa ni mambo gani sasa? Hii ni mambo gani unafanyiwa hapo kwenye nyumbani? Yaani hakuna kitu mbaya kama uanze kufunga alafu hiyo bao ikujiwe, alafu tena ufunge tena udhani umeshinda, alafu unakujiwa tena dakika za mwisho. Hii ni mambo gani hii ndugu yangu? Imagine Bournemouth, mimi niliipiga hapo nyumbani kwetu bao tatu. Bao tatu. Mimi nikisema Manchester ni moja na ni blue, mnafaa kila mtu anakubali. Hii ni mambo gani? Yaani ndugu yangu huwezi piga Bournemouth. Hii timu nilipiga bao tatu tu. Bana mimi siwahi sikia mtu akisema Manchester ni red. Red gani? Kama hamwezi piga Bournemouth, hamwezi piga hii Bournemouth hii. Hii Haaland aliweka bao zake mbili na kijana wetu O'Reilly aliweka bao yake moja. Bana, hii timu ni gani hii?
Sa yaani kuna saa zingine hata ni ngumu sasa, ni ngumu. Hii imekuwa ngumu. Yaani ai. Sasa vitu zingine yani si za kuongea kabisa. Si za kuongea. Yaani tumepoteza point mingi sana kirahisi. Point zenye zinaweza tuna shift We. Sawa.
Kumbe bado Man U mko naonana. Mko naonana tu ni venye amevalia ngozi ya kondo. Hey! Mpaka namba 5 ni V1s. Mpaka namba 5 tu. Yaani mko chini, msee, mko chini.
I am so tired of this team, man. How do you lead 2-1 and 4-3 with 10 minutes left and you still don't win the game? You tell this team, win today, top 4, and they open up their trousers quicker than Lily Phillips.
Manchester United tumedraw against Bournemouth. Imekuwa boli nzuri kwa Manchester United. Kuna mistake tu kadhaa zimetokea. By the mimi nimeona defense yetu ndio imekuwa ina issue. Defense yetu imekuwa na issue sana. Na I think Manchester United without De Ligt and Maguire, hiyo si Manchester United. Nadhani hapo ndipo kuna issue. De Ligt na Maguire hapo number 5 manze. Sioni kama hiyo ni Manchester United. So defense yetu ndio imetuangusha guys. Defense ndio imetuangusha. Lakini tumekubali tu hiyo, ni vizuri kushare point pia, tumekubali. Si tulisema tunang'ang'ania Champions League peke yake tucheze next round. So hatuna haja na Premier League. So bado tuko kwa the best race. Bado tuko poa. Mseme ati nimekasirika. Mimi kitu najua hata kama Manchester United imepigwa, Hakuna tofauti ya Manchester United na ile timu yenye iko number 1. Wote watabeba kikombe hii season. Wote hawabebi vikombe. Hakuna tofauti. So si wacha tu enjoy. Si tunataka tu tucheze Champions League next season. Hiyo peke yake ndio kitu tunafanya. So ati mseme ati Man U imepigwa nini? Hatutabeba kitu yote. Manchester United na hiyo timu yenye iko number 1 hiyo haibebi kitu yoyote. Tuko wote hivyo. Kwani iko
Monday FC, yani Manchester United. Uzuri wenyu mnajuanga result. Uzuri wenyu mnajuanga result. Lila tu mnangoja siku ifike na masaa.